Leo angalia, leo tizama matamanio. Ingia kwenye nyumba za wale ambao wana matamanio ndani ya majumba yao, unakuta vinyago, unakuta visanamu, unakuta mapicha, halafu unakuta na aya zipo, lakini unakuta hali kama hiyo. Kwa hiyo kuna mvurugiko, kuna mchanganyiko. Anakuambia hii bwana picha mwenyewe naipenda bwana, maana picha hii unaijua bwana, si mnamjua Obama we? Obama mie besti wangu. Yani imekuwa hivyo mtu, yani anaona bora yeye aliweke picha la Obama pale ili akionekana sema, nilipokwenda bwana, unajua Obama bwana namna hii, si unajua, unaelewa bwana. Yote hayo ni matamanio. Ukiwaeleza watu wanakuambia yule tena analeta mambo ambayo hata hatumuelewi anasema nini, lakini hayo ndivyo ilivyo. Leo unamkuta mtu ameichukua picha ametoa kwa gharama pesa nyingi sana, ameweka pale, anakwambia huyu farasi wa mtume huyu. Sijui kamuona wapi, katafuta punda mwembe makumbi, anasema kwamba ni farasi wa mtume. Kamchora punda mwembe makumbi, na pia hakuelekea, maana huyo punda yenyewe alochorwa hapo ana rangi za mdomo, kakaa kama mwanamke muhuni, eti awe farasi wa mtume wetu ndio yumo ndani ya nyumba ya Muislamu. Halafu tena mtu akija, kumbukumbu hii, unamwona farasi wa mtume yule. Jamani, haya mambo tujue kwamba haya ni matamanio. Haya ni matamanio na ni njama maalumu. Au ukawakuta njiwa wawili wa Maka na wapi sijui wamekaa kwenye picha ile Maka au Madina, wenyewe wanavutambua, wanatafuta tafuta, lakini historia inajulikana. Historia inajulikana na njiwa wenyewe sio wale. Wanatafuta wao, wanaweka njiwa pale wawili, wakishawaweka pale tena watu wasema, bana, hawa ndio njiwa bwana. Wakati huo bwana mtume yuko katika ile pango pale, hawa njiwa walikaa nje hivi, basi ndio hawa njiwa wenyewe. Kwa hiyo Muislamu anauziwa picha ya njiwa, anafikiria kwamba wale njiwa ndio ambao na wao walikuwa pamoja katika hiyo maswahaba wa mtume, nafikiri na wale njiwa nafikiri ndio. Sasa hizi ni akili ambazo za matamanio. Kwa hivyo anaona wale njiwa wakubwa sana. Kwa hivyo unakuta nyumba za Waislamu wapo njiwa pale, nyingine unakuta visanamu, vitoto vimechorwa vyasoma Qur'ani, utasema kumbe haya ni mambo ambayo tunachanganyana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil. Wataktumul haqa wa antum ta'lamun, na mkaificha haki hali ya kuwa nyinyi wajuzi mnaelewa kabisa.